Bwana Yesu asifiwe. Ninawaletea Rhapsody ya Uhakika na tutasoma katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8. Lakini kabla tujasoma, kichwa chetu cha somo la leo ni asili ya milele ya huduma yake, asili ya milele ya huduma yake. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Endapo Musa, Daudi, Isaya, Ayubu, Mfalme Sulemani, Mika au yoyote kati ya manabii wa kale wangetokea leo, wangetuambia nini? Ikiwa mitume Petro, Paulo, Yakobo au Yohana wangekutokea leo ili kukuhudumia, wangesema nini? Naweza kukuambia wangekuambia nini? Wangekuambia kile hasa kilicho katika maandishi yao. Hawangesema lolote zaidi kwa sababu huduma zao zilitiwa muhuri kwa maandishi hayo. Hawataweza kuongeza juu yake, lakini Bwana Yesu ni tofauti. Tofauti na Yesu ni kwamba kifo chake hakikumaliza au kuweka muhuri huduma yake. Alifufuka na kuendelea na huduma yake hadi leo. Kwa hivyo ikiwa Bwana Yesu angekutokea leo, anaweza kusema mambo mapya, lakini yataendana na yale ambayo tayari amesema. Tutasoma Yohana 16:12 mpaka mstari wa 15. Inasema, hata bado nikawa ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote yaliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Nisikilize hapa, sehemu hii ni muhimu sana. Tofauti kati ya Bwana Yesu na manabii wa mitume wa kale ni asili ya milele ya huduma yake. Alimtuma Roho Mtakatifu kuendeleza huduma yake miongoni mwetu. Maneno yake yamebeba manufaa ya milele ambayo yanapita majira na hali zote. Alisema kuhusu Roho Mtakatifu, alitwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Roho Mtakatifu ndiyo hutia asili ya huduma ya Yesu kwetu, akitufundisha, akizungumza nasi na kutuongoza katika kweli yote. Haleluya! Roho Mtakatifu hutuongoza katika kweli yote. Ushirika huu wa kiungu unahakikisha kwamba huduma ya kipekee ya Bwana Yesu inadumu ndani yetu, kupitia sisi na kati yetu, hata katika wakati huu wa sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya Mkristo ni muhimu sana, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakuwezesha kujua habari zote zijazo na zilizoko. Haleluya. Na nitasoma hii sala, naomba unifuatilie. Baba mpendwa, asante kwa asili ya umilele ya huduma yako. Ninatambua sauti yako katikati ya kilele za ulimwengu na najiachilia kwa Roho Mtakatifu ambaye ananiongoza katika ufunuo Wa kina wa kweli yako. Hakika mimi ni njia ya upendo na neema yako unapoendelea kubadilisha na kuathiri maisha kupitia mimi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kumbuka, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, anasema kupitia wewe, anahudumia watu kupitia wewe. Wewe si wa kawaida. Tutaonana tena na Utenzi wa Uhakika wiki inayokuja.